Aya, bye.
Oyo! Kiliwazenza kilimayaye hatutaki shalim kiliwazenza. Mama wewe. Oyo! Pam pam pira pira pam pam pira pira pam pam pira pira. Baba mwenye nyumba njoo. Pwi pwi pwi. Baba mwenye nyumba njoo. Pwi pwi pwi. Baba mwenye nyumba njoo. Wewe baba mwenye nyumba uko wapi wewe? Tili. Sasampa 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 sasampa.
Kijana. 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 Vipi?
Ah, safi mzee.
Ah. Leo si ndo siku ya kuondoka hapa?
Ndio.
Vitu umeshatoa nje. Unarudisha tena ndani. Vipi tena? Mbona sikuelewi? Nilikupa option mbili. Option ya kwanza ni kulipa kodi yangu. Option ya pili ni kuhama. Na siku yenyewe ndio leo. Na hapa umetoa vitu nje, sasa tena unavirudisha ndani. Mimi nilichofuata ni kodi yangu kijana. Sijui unanielewa?
Mzee, nadhani mimi na wewe tushindwane. Au kuna shida? Mimi na wewe tushai kushindwana hata mara moja?
Mimi ninachokihitaji ni pesa yangu, au masuala mengine hayo ni ya kwako. Tulichokubaliana ni leo kuachia chumba changu, sio kitu kingine.
Kwa hiyo najua mzee wangu anasema pesa makaratasi. Mzee unafurahi ukiona sasampa. Hii hapa mzee.
Ah, kijana. Ah, hey, hey. Ah, sasa miezi na kudai miwili, mbona hela umenipa nyingi kijana?
Mzee, nimelipa miezi 6.
Ah, si. Ni hesabu kwanza.
Mwenye nyumba ukiona sasampa wewe.
Nakushukuru sana kijana. Asante sana. Ubarikiwe sana bwana. Sasa kijana, yani hapa sasa jisikie upo nyumbani. Hapa ni nyumbani kwako. Umenielewa? Yaani jisikie huru, fanya chochote unachokihitaji ndani ya nyumba hii. Hakuna atakaye kufanya chochote. Mimi mwenye nyumba nimekuruhusu. Unanisikia kijana? Hapa ni nyumbani kwako. Asante sana kijana. Barikiwe sana.
Ai, sasampa.
Ha, Mage.
Vipi?
Safi, niambie rafiki yangu.
Safi, umetoka wapi shoga yangu, hatuambizani?
Mage, nimetoka hapo tu duka la dawa.
UTI tena?
Hapana, kichwa tu kinanisumbua kidogo.
Sawa.
Aha, rafiki yangu. Huyo shemeji yangu. Mponzi ya jambo.
Shemeji yako ajabu kabisa, mzima wa afya.
Ah, lakini shoga yangu, naomba siku moja tu nionyeshe shemeji nimfahamu na mimi. Kila siku unaenda kwa shemeji unarudi hata haujai kunionyesha kweli, nionyeshe rafiki yangu basi.
Sophie, kwa sasa hivi huwezi kumjua kwanza shemeji yako. Ponji wangu nimemweka kwanza pembeni. Utamjua baadaye baadaye kidogo. Saizi acha kaya atulie. Wewe unanificha mambo yako. Kwa saizi tutafichana hivyo hivyo.
Ah, jamani Mage.
Ndio hivyo. Wewe mambo yako si unanificha. Wewe si ulisema saizi masuala ya mapenzi hutaki kuyasikia, ushaumizwa sana. Yaani hutaki hata kusikia habari za wanaume.
Ni kweli rafiki yangu, mimi masuala ya mapenzi kwa sasa hivi hapana, hebu naomba nipumzike kwanza, maana mapenzi yote ambayo nilikuwa nayo huko nyuma, kila mwanaume nitakayekuwa naye ananiumiza, yaani kila mwanaume nitakayempenda ananiumiza. Kwa hiyo rafiki yangu, kwa kweli mimi tu naomba uniache kwa hilo swala. Lakini mimi tunaomba tu rafiki yangu, nimuone tu shemeji, nimuone tu.
Utamjua tu Sofia, usijali. Ila naogopa. Kwa sababu gani ujue? Nyinyi mnaosemaga kwenye masuala ya mapenzi sasa hivi mimi nimestop, nataka nipumzike. Alafu nikikuonyesha handsome wangu boy, usije ukanichukulia bure.
Hapana, wewe ni rafiki yangu Magi, mimi siwezi kufanya hivyo.
Okay, basi haina shida, wewe kapumzike zako kwa nyumbani, si utakuja?
Eh, nitakuja basi, haina shida.
Kanywe dawa.
Bye.
Ah, poa.
Haira, una shida gani tena? Manake mbio mbio kunisimamisha. Manake wewe ndio mbea wa mtaa yani. Una habari gani?
Kwanza nicheke. Wewe Mponji, juzi unajua umetoa kali ya mwaka.
Ipi hiyo?
Wacha. Kwa hiyo ukamchukua demu ukampeleka ghetto alafu huna hata hela. Ulitarajia nini?
Amekwambia nani hayo maneno?
Wewe umesemaje? Mimi nani? Yaani umeleta demu ghetto halafu huna hata shilingi 10.
Kwa hiyo mambo hayo yamekufikia hadi wewe.
Ai ai ai, tena siku ile ile amenifikia. Kwa hiyo ukaona kwamba huna hela, huna cha kumpa mwanamke, ukaamua kwenda kumfuata Sandra ukamuomba. Sasa kwa taarifa yako, unaweza kaja kuniambia yote kwamba ulikuwa na shida, umemleta demu ghetto, huna hata shilingi 100, ukaenda kumwomba msaada, ndio kakusaidia. Mwenzako kukusaidia lakini anakutangaza. Upo. Kama wewe una ule msiri wako, mwenzako sio msiri tena. Kaja kayamwaga chini, tena afanye kanambia mie. Sasa mbona kaambia tatu 10 kwa mtano unatembea. Watu wanakunyoshia kidole yule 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 yule.
Sasa ila wewe hapo unapata shida gani eh? Na kama issue ya sijui kuomba msaada eh? Hata wewe hujawahi kuomba msaada au yeye Sandra mwenyewe hajawahi kuomba msaada? Mambo mengine hata sio muhimu yani. Yaani umbea mwingine hata sio muhimu. Hivi hajawahi kutokea siku ukakosa hata shilingi 100?
Mtu unakosa lakini kwa mambo mengine, sio kwa ajili ya mambo ya haja ya mwili tu unaenda kuomba hela. Unataa haya baba mzima wewe. Alafu chengine, huyu mwanamke bado hajakujua vizuri wewe. Anadanganyika na hivi vigo vigo vyako hivi vya kuazima azima, basi anaona kapata bwana, kapata pedeshe. Nampa siku hizo 3 au siku kadhaa akuchunguze vizuri afu akujue kiundani zaidi. Atakumwaga wewe kama mchele anamwagia kuku wale.
Aira, nikwambie kitu. Vile ambavyo wewe unaniona au unanichukulia sivyo ambavyo watu wengine wananichukulia. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani wewe unaweza ukaniona si kitu. Wewe kama wewe. Ila kuna watu wanaijua thamani yangu mimi. Hata ilivyo kwangu mimi. Mimi wewe kwangu sio mambo yangu kabisa. Na ndio maana unioni nikushobokee. Unioni sijui niwe na muda na wewe. Kwa hiyo dada, fanya yanayokuhusu, yako yanakushinda kazi kufuata ya wengine.
Chefu, kuna mwanamke sasa hivi anataka mwanaume asiyekuwa na hela. Mwanamke sasa hivi anapenda mtu mwenye hela. Huna hata hela, una mbele wala nyuma, miguu yenyewe kushoto kulia. Hata kutaka mwanamke gani wewe? Nyo.
Kwa naomba tufahamiane zaidi. Tumejuana Facebook ni kwa muda mrefu kidogo, lakini mimi naona tujuane kiundani zaidi. Unijue mimi ni nani na wewe nikujue wewe ni nani.
Sawa, hamna shida. Magi, mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yenye watoto watatu. Na Baba yangu na baba yetu bahati mbaya alishafariki. Kwa hiyo tumebaki tu na mama. Nina wadogo zangu wawili. Kiupande wa elimu mimi nimesoma soma ingawa sio kivile, lakini nimesoma soma. Elimu yangu ni ya ngazi ya vyuo hivi vya VETA na nilipata bahati nikaajiriwa. Hata kipindi kile tunaanza kuwasiliana nilikuwa nakuaga nipo kazini nafanya kazi. Nimesomea mambo ya forklift, kwa hiyo nilikuwa nimeajiriwa, lakini bahati mbaya ndio ikatokea kuna dada mmoja ambaye tulikuwa tupo karibu tumezoeana tu, kumbe bosi alikuwa anamhitaji yule dada, kwa hiyo akahisi labda mimi ndio kama kizuizi yeye kutompata, labda mimi nina mahusiano naye, basi akanifanyia figisu, ndo kama hivi nimefukuzwa. Kwa mimi natoka familia ya kimaskini kabisa, ni mtoto wa kimaskini kabisa. Mimi ambacho nateseka zaidi ni mama yangu. Mama yangu kapambana sana kunisomesha. Sasa mama yangu ni mtu fulani hivi, kwa sababu haoni matunda na ni mind sana, na nikasirikia utadhani mimi ajira najipa mwenyewe. Sasa mimi nimekusomesha tu, hamna msaada wote. Kwa ndo hivyo, mimi ni tegemezi, yani usinione hivi kwenye familia yetu mimi ni tegemezi. Na wewe?
Cha kwanza pole kwa kuondokewa na babako.
Tushapoa.
Cha pili mimi ni mtoto wa pekee kwenye familia yetu. Na nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, UDSM. Nashukuru Mungu nilivyomaliza chuo sikukaa sana nikapata ajira. Mamangu ni dokta, babangu ni profesa.
Hongera wewe mwenzangu, umetoka familia fulani vyenye minyama minyama.
Usijali. Vipi? Nimeshaelewa. Hata usihangaike leo. Mimi nimetoka zangu nyumbani nishakula. Mimi nimetoka zangu nyumbani nishakula. Ila sijui kama umekula.
Mimi nimekula. Kweli tena.
Sijui kama umekula kumbe hujala kama siku zile.
Amna, nimekula.
Yes. Leo umekula.
Sinaona.
Mimi nashukuru. Nashukuru pia kwa kunipa muda wako. Nashukuru kwa kukubali kuwa rafiki yangu kipenzi. Kikweli hicho kitu kinanifurahisha sana. Amekuwa faraja kubwa sana kwangu.
Mage. Najua Mage, jinsi tulivyokutana mimi na wewe, nadhani ni kusudi tu la Mungu. Yeah. Mungu kama ana kusudio lake. Unajua watu wanakutana sehemu mbalimbali, lakini mimi na wewe Mungu akatukutanisha mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nahisi kuna kusudi la Mungu.
Zungumza tu.
Unajua vipi? Eh? Anasema? Okay, sawa, nakuja sasa hivi. Sawa sawa. Sasa hivi nakuja.
Vipi, kuna shida?
Hamna shida, hamna shida. Naenda tu nyumbani mara moja.
Kuna tatizo labda?
Ah, hamna tatizo. Tutaongea basi, nitakwambia siku nyingine.
Sawa.
Ah, sawa. Sasa hapa hamna shida, naweza nikakuachia tu kama unapumzika, funguo utafunga afu utaniwekea chini ya mlango hapo.
Sioni haja kuendelea kukaa hapa kati ya huko. Na mimi naondoka zangu.
Ah, okay. Poa basi twende.
Mponje. Tuingie zetu ndani basi, maana nyumbani kwetu ndo hapa.
Wow. Kumbe ndo unaishi hapa?
Ndio.
Wow. Unaishi sehemu nzuri sana Mage.
Asante.
Mimi naomba tu niishi hapa hapa. Siku nyingine ndo nitaingia nyumbani.
Hutaki kuingia hata upaone.
Siku nyingine please.
Sawa.
Okay. Basi naomba nikuache, tutawasiliana.
Ah, subiri kwanza. Uliniambia kuna kitu unataka uniambie.
Ndio, lakini naomba nikwambie siku nyingine.
Nataka uniambie hapa hapa. Yaani sitaki hata kusubiri siku nyingine.
Samahani kama nitakukwaza kwa kile ambacho nitakwambia.
Bila samahani.
Mage, maisha yangu mimi nimekutana na wanawake wengi sana, warefu, weupe, wa kila namna. Nataka nikuhakikishie kwamba kati yao wote, moyo wangu, macho yangu, hisia zangu zote zimeangukia kwako. Yaani we Mage, kwenye macho yangu ni waridi linalomeremeta katikati ya maua mengi sana. Nakupenda Mage, nakupenda sana.
Mponje. Yaani natamani nikupige. Unajua nikupige?
Kwa sijajua labda kwa nini labda unataka unipige.
Mponje. Kwani umechelewa kulitamka neno zuri kama hilo?
Hmm?
Ndio.
Kama sijakusikia vizuri umesema?
Mimi nilikupenda kitambo sana. Nilikuwa nasubiri tu kauli yako uzungumze, kwa sababu mwanamke hawezi kuanza kumwambia mwanaume nakupenda. Kwa hiyo nikawa nasubiri muda na saa ufike.
Oh.
Kweli.
Mage, maisha yangu mimi sijawahi kupenda mwanamke kama navyokupenda wewe. Hakika we Mage ni furaha ya moyo wangu, barafu la moyo
Aha. Kumbe Mage bwana wake ndo huyu. Ah, sasa nitamkomesha na nitamuonyesha.
wangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Nakupenda sana, nakupenda sana Mage. Nimeona wanawake wengi sana, ila wewe ndio furaha yangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Siku ya leo Sitoisahau kwenye maisha yangu.
Na mimi nimefurahi pia kwa sababu nilikuwa nasubiri siku kwa hamu sana. Nilikuwa natamani uniambie nakupenda kwa sababu mimi nishakupenda tokea siku ya kwanza.
Mage, wewe haujafanya makosa kunikabidhi moyo wako. Si juzi, kesho, hata sasa nitadumu kwenye mapenzi yako. Natamani yani hapa tuliposimama patokee viti, yani unajua, yani kuwe kama hoteli fulani vijafu. Mapenzi ni kama mmea huota popote.
Kweli.
Okay, basi nikuache, tutazungumza zaidi.
Sawa, basi acha niingie zangu ndani.
Haya, bye bye.
Bye.
Kaka, kaka samani.
Bila samani.
Mambo.
Safi tu, sijui za wewe.
Salama. Samani, we kaka ni mwenyeji wa mitaa hii?
Hapana, mimi sio mwenyeji hapa.
Samani kaka, nilikuwa na shida.
Shida gani?
Nilikuwa naomba namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu?
Nilikuwa nimeomba tu kwa ajili ya kuwasiliana, kupeana mawazo mawili matatu, kushauriana kitu. Nakuwa haina shida.
Hapana, sioni kama wazo zuri la kupeana namba, sikufahamu. Samahani dada yangu.
Kaka, nilikuwa naomba. Naomba sana. Najua wanaume nyie hampo hivyo. Kwa nilikuwa naomba tu tubadilishane tu namba za simu. Tutawasiliana tu, hamna shida. Nikubalie basi. Naomba tu namba yako, tutawasiliana tu vizuri.
Sawa. Naitwa Mponji.
Sawa, asante sana.
Haya, bye.
Kaka, si unaelekea hivi? Mwenyewe nilikuwa naelekea hivi maana nilikuwa naogopa hapo hivi mbele, yani naogopa sana kupita pale. Kwa nilikuwa naomba tuongozane tu.
Unaogopa nini?
Naogopa tu kupita mita ile mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuongozane na mwenyewe naelekea hivi.
Okay, sawa.
Sawa. Sawa.
Vipi Sofi?
Safi, vipi?
Safi. Tunaanza tu ndani.
Hapana Mage. Siwezi kwenda ndani.
Hivi Sofi, kwani mimi na siku hizi tuna ugomvi? Rafiki yangu kila ukija ndani kwetu hutaki kuingia siku hizi.
Sasa Mage, mimi tutagombana nini rafiki yangu? Hatuna ugomvi wowote, hata usiwaze rafiki yangu hilo.
Kama hutaki, wacha tukae zetu hapa hapa.
Vipi mwenzangu? Na shemeji Mponji?
Mimi na Mponji tuko safi kabisa. Yaani nilikupigia jana simu usiku nikaona upatikane. Kwa nataka nikwambie kitu. Sasa umekuja, sio mbaya, acha nikwambie. Mimi na Mponji saizi tupo kwenye mahusiano. Yaani tunapendana, ananipenda, ni mwanaume ambaye anajua kumuhendo mwanamke. Kiukweli na enjoy sana. Yaani natamani ningekutana naye muda mrefu. Mapenzi moto moto, mtoto wa kike. Tunapendana. Sio poa. Ndugu yangu. Unajua Sophie, mimi nishampenda muda mrefu tu Mponji, lakini si unajua tamaduni za Kiafrika. Huwezi kuanza kumwambia mwanaume kwamba anakupenda. Kwao nikawa namsubiri kwa hamu aniambie. Huwezi kuamini, siku hiyo kanisindikiza mpaka hapa nyumbani. Tulikuwa tumesimama pale, akaniambiaje, Mage, nakupenda, nakupenda sana. Wewe ni mwanamke wa thamani kwenye maisha yangu.
Huwezi kuamini, nilitamani kucheka, kulia, yaani nikaa kama ni sielewi, kama nimevurugwa hivi rafiki yangu. Si unajua tena? Acha tu rafiki yangu. Nampenda sana Mponje. Yuko ndani ya moyo wangu. Yaani kila ninapoenda sasa hivi namfikiria yeye, namwaza yeye. Yaani nikila, nikinywa, nikienda kuoga, nikivaa nguo, rafiki yangu ni Mponje ametawala kwenye kichwa changu.
Mage, endelea kufurahi, ila furaha yako ni ya muda tu. Kuna muda utafika, utalia. Sawa, lakini huyo mwanaume sio sahihi kwako rafiki yangu. Utakuja kujutia siku moja. Nikwambie tu kweli, huyo mwanaume kwako hapana rafiki yangu.
Hivyo unawezaje kumjua mwanaume aliyokuwa sahihi na asiyokuwa sahihi?
Huyo unayesema kwamba ni bwana wako sijui ni mume wako sijui, huyo Mponje, mimi simfahamu. Ningekuwa namfahamu labda ningeweza kukwambia, lakini simfahamu. Lakini mimi mwanaume hata angepita hapo ningekuwa namfahamu, ningekwambia kwamba huyu mwanaume ni sahihi kwako ama sio sahihi kwako.
Mimi ninachoona, chaguo la moyo wangu, moyo wangu unayempenda ndo sahihi kwangu. Yaani nimempa moyo hadi roho. Yaani kwake mimi sifurukuti, ni mwanaume ambaye nampenda.
Mage, kwa sasa hivi naona tu tunaongelea kwanza mambo ya muhimu, mambo yenye maana, mambo yenye faida. Masuala tuachane nayo kwanza, sawa? Basi poa, mimi naomba nikuache.
Sawa. Kweli ni binti ambaye hahitaji kabisa mahusiano kwa sasa hivi. Yaani hataki hata kusikia. Ni so poa.
Mama, unaendeleaje?
Sasa unaniuliza hali yako mwanangu, wakati sijapata matibabu yoyote, hali yangu itakuwaje? Unafikiria
Kwani mama, hospitalini wamesema gharama ni bei gani ya operation yako?
800,000 ndio nifanyie operation na dawa nyingine ngumu. Yaani mwanangu, inafikia kipindi mimi hata najuta kwa nini nilikusomesha, kwa sababu takiwa umalize shule, hamna kazi, hamna nini unayotafuta. Afadhali ungeenda kutafuta kazi mwanangu, ungekuja kunitibia mama yako.
Yaani mama, shida yako ni moja tu, unapenda kulaumu. Sasa hapa tunalaumiana nini mama yangu eh? Unaanza kukumbushia sijui gharama ulizotumia kunisomesha, ungekuwa sijui sasa hivi umeziweka zingekutibia. Hayo ndio maneno ya kuniambia kweli?
Yaani mimi najuta, afadhali hata zile hela niweze kusomesha wewe, ningeweza kufanya kitu kingine saizi, ningewekeza kwengine, ningeweza hata kupata hela za kunitibia mimi kuliko hivyo.
Mama, hivi mimi ndo nimependa kutokuwa kwenye ajira mama? Wewe unajua mimi ni sehemu ngapi nimepambana kutafuta ajira, nikaenda kuipata ile kazi, nimefanywa figisu sasa hivi, ndio maana napitia haya magumu. Hivi mama, mimi wakati nimepata kazi, wewe ulikuwa unakosa hela wewe mama? Sasa hivi tu ni kipindi kigumu mama napitia, na wewe ndo kama hivi umepata ugonjwa unahitajiwa ufanyie operation 800,000, mimi sina, nimetoka kuhangaika tu hela ya kodi hapa, yaani ni Mungu tu. Usizani kwamba kodi labda nina hela ndio maana nimelipa. Yaani kuna mambo mambo tu yametokea mama. Naumia sana kiukweli mamangu. Yaani natamani upone, natamani nikuone ukiwa na afya yako. Hivi kuna mtoto kweli? Mimi sio mtoto wa hivyo basi ambaye.
Mwanangu, Usilalamike sana hivyo. Eh? Usilalamike basi mwanangu. Mimi nakutakia kila la heri mwanangu. Endelea kupambana ili uniuguze mama yako. Sawa mwanangu. Haina haja ya wewe kulalamika. Kila la heri babangu. Endelea kupambana uniuguze mama yako.